Ugali, yani ubwabwa na ugali vitu vinaenda pamoja. Bahati mbaya sana sana sisi tunaongea hichi kitu kwa sababu tunaliona kama tuko peke yetu, lakini hivyo vitu vilikuwepo katika nchi hii, unanielewa? Vilikuwa vipo, sio kwamba ni vitu vipya, ni vitu vipo na tulikuwa tunapata kutoka kwa mkoloni, tunaelewana? Tukienda shule tu saa 4 uji, tunaelewana hivyo? Ukienda shule saa 6 chakula, sawa, ni lazima. Yaani mkoloni alikuwa anachukua hela wapi? Hazina. Sawa, nimeuliza hela atatoa wapi? Ana hela, si hela zetu, anatoa hela hazina nchi nzima, tunaelewana? Yaani nakupa tafsiri yake hiki kitu kilikuwepo, na watu waliokuja ondoa hichi ni kina Mwalimu Nyerere, tumeanzisha vita huko Uganda. Tulipoanzisha vita ndio wakaanza kuwa wanasuasua, mara DC hela mafuta, mara hivi, wakaona wachukue hizo hela za wanafunzi na hizo hela za hospitalini, sawa. Lakini akina mama na mimi tulikuwa tunaenda hospitali tunapata chakula bure, tunapata madawa bure, shuleni tunapata madaftari bure, vilikuwepo pale, tunaelewana, vyote vilikuwepo. Sasa hawa watu wa CCM ndio waliondoa hawa, na waliondoa kwa sababu zao wenyewe wanazijua wao, kwa sababu vile si vina kosti kidogo, waliondoa wao. Sisi tunataka kujaribu kurestore, kurudisha. Kwa nini hawa watu wanakwenda shule bila chakula? Tunaelewana? Ni muhimu, sio muhimu? Wewe unaonaje, ni muhimu? Hawa watoto wanakwenda shule hawana chakula mpaka saa 11 ndio wanatoka shule. Inawezekana vipi? Huyu mtoto wa mbuzi huyu unamtupa tu aende akahangaika barabarani? Kwa hiyo tunataka watu warudishiwe hivyo vyakula, sio kwamba wavilete hapa Chaumma au vyote viwe hapa. Sisi tunachangia, tuna hela zetu kule hazina, wasipate wale na kila mtu apate, kwa sababu asili ya nchi hii ni watu, sawa? Watu ndio msingi wa kwanza wa maendeleo. Ile katiba yetu, watu ndio msingi wa maendeleo ya nchi hii, na serikali inapata madaraka yake kutoka kwa watu, sawa, kwa mujibu wa sheria. Sasa hakutaja daraja mle wala kutaja barabara, ni watu. Sasa watu mbona tunawatupa tu, wanakwenda hospitali, wewe umetoka kwani Musoma au umetoka Bariadi, si ndio? Umekuja hapa bahati mbaya unaumwa, sasa nani atakuangalia eh? Wale wengine wanakimbia, ndugu yako atakuangalia. Ndugu yake vipi? Huyu ni mtu ana, huyu si mtu wa taifa huyu. Huyu mtu ni mtu wa taifa. Sasa kwa nini tunamua taifa alimshughulikii huyu mtu? Serikali yako wewe ya Tanzania haina habari na watu, ila anakuja tu kudai pesa, si ndio? Wewe kuna kitu ulishapata serikalini? Utasema barabara, eh? Utasema majumba, nyumba za shule hazina kitu. Nyumba zile hazina kitu chochote, wewe unakwenda tu pale. Sisi tunasema hivi, wananchi ndio msingi wa maendeleo. Lazima kwanza mjue fungu la wananchi liko pili hapa, na sio wote. Umeambiwa ni watu fulani, watoto wa shule na watu wanaokwenda hospitalini. Basi uwagawie na wenyewe japo kidogo, wapate chakula mchana, wapate chakula usiku wanapolala pale hospitali, na hao watoto wa shule kule shule wakienda wapate chakula chao, ndio kawaida. Na hiyo mambo alifanya mkoloni, tumeelewana? Mkoloni sio tunafundishwa wewe shule tumefundishwa na mtu mbaya, mtu jitu la ovyo mkoloni. Sasa we mkoloni na hawa ni nani mzuri? Si afadhali na mkoloni, kwa sababu hawa hawafanyi lolote, hawa wanakubabaisha tu, hiyo hao watapiga kura basi, unababaishwa babaishwa. Kwa nini unanibabaisha? Kwani kitu gani unapata? Ukilima wanakuja wao, umeshapata mazao, si ndio? Wanafika pale, wanafika na kwambia sasa bana, usiuzi, hakuna kuja kokote, na haya mazao yaweke pale kwenye godown letu hili, tutafanya hesabu sisi. Sasa kwa nini nyinyi msije kwanza wakati mimi naanza?